Failing to exploit the resources in Lake Victoria because we don't have the necessary infrastructure ya kusupport our fishermen and fisherfolk ili waweze kututolea samaki ya kutosha na tuwe na vifaa and infrastructure that is going to support our fishing. So leo mimi nimeenda kule Muhuru Bay na tumeanzisha pale Paya. Kenya Ports Authority wanajenga paya kuanzia leo pale Muhuru Bay. Pia tunajenga pale fish landing site ambayo tutatumia milioni 150 ili tuwe na storage ya samaki, tuwe na processing ya samaki, tuwe na cold room ya samaki, ndio wale wavuvi wetu wasifanye kazi ya bure, alafu samaki ikitoka kule ziwani ikuje iharibike. Na hatujengi, nataka mnisikize vizuri, hatujengi peke yake pale Muhuru Bay. Tumekamilisha kujenga fish landing site pale Sori, na mimi nitakuja next month ku hand over kwa governor ndio apange wavuvi katika hiyo fish landing site ya Sori. Alafu tuko na fish landing nyingine site hapa katikati. Naitwa nini wewe? Ile fish landing site nyingine ilikuwa inaitwa nini hapo katikati? Got Kachola. Hapa katikati iko fish landing site nyingine tuliambiwa hapo Got Kachola. Tumeelewana? Nimeambia Waziri Hassan Joho apange hizo fish landing site zote karibu 10 kutoka Muhuru Bay mpaka ya mwisho kule Siaya zifanye kazi, ndio tuweze kuunlock the potential that exists in matters fishing in Lake Victoria so that we can use it as an economic activity. We can get food security from fish and we can get business from fish so that we can use it to grow the economy of this area. Nyinyi watu mko tayari tuendelee hiyo barabara? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa. Nimekuja kazi ya barabara, nimekuja kazi ya masomo ya watoto wenu. Leo tumeanzisha pale institute ya kwanza ya kushughulika na mambo ya kilimo. Tumeanzisha pale Awendo. Tumekubaliana. Hizo kazi zote ni kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba. Tukakubaliana ya kwamba, na mimi nataka nijue watu wa Uriri kama mnakubaliana na sisi. Sisi tumesema na Raila Odinga hatutaki tena siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tunataka tuunganishe Wakenya wote watembee pamoja, tuweze kushughulika na mambo ya development ama mambo ya maendeleo. Siasa ingoje kwanza. Siasa wananchi wanajua vile ya kupiga kura 2027. Ni kweli ama si kweli? Si kura iko 2027? Si kila kiongozi ataenda na scorecard yake. Yule amefanya kazi si mnamwambia aendelee. Yule hajafanya kazi si anaenda kulima ama anaenda kuvua samaki. Kwani iko shida wapi? Lakini kwa sasa tuungane sisi wote kama viongozi, tufanye mambo ya maendeleo. Tujenge soko kama hii, wakulima wetu wapate mahali ya kuuza mazao yao. Tujenge barabara, wananchi wapate uchukuzi, usafiri, wazalishe uchumi. Tuunganishe stima, tuondoe giza, Kenya isonge mbele. Na tusomeshe watoto wetu, na tuhakikisha kwamba mambo ya afya ni ile program ya SHA ambayo kila mtu anasajiliwa, ili tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anauza mali yake ama anauza shamba yake kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka bili ya hospitali yote isimamiwe na bima ambayo tumeweka ya serikali. Oria hoye! Uriri hoye! Migori hoye! Mnakubaliana na mimi na baba jameni, tuendelee na maendeleo? Mnasema tuendelee na maendeleo? Tujenge masoko, tujenge barabara, tujenge stima, tusomeshe watoto, tufanye uvuvi, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya isonge mbele. Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, wale wanakubaliana na mimi. Very good. Bas, wale majamaa Mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya wa Kenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. Ruto must go, it cannot be a manifesto. Hiyo manifesto ni manifesto ya chini sana, kwa sababu ama namna gani? Kwa sababu wale watu wengine pale hawana mpango yoyote, ati mpango yao ni Ruto must go, na Ruto asipoenda mtadu. Ndio mimi nashangaa ati manifesto yao kubwa usiku mchana, Ruto must go. Mimi nataka wale watu wa Ruto must go niwaeleze, my friends, tafuteni sera ya kuuzia wananchi. Wananchi wanajua tumepanga mambo ya barabara, tunajenga. Mpango yenu ni gani? Ndio hii tunaendelea na affordable housing na masoko na hostels. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango na taratibu ya afya ya Taifa Care na mambo ya universal health coverage. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango ya ajira ya vijana hawa, mambo ya digital jobs, maneno ya infrastructure development, ile mpango yetu ya export of labor. Mpango yenu kwa vijana ya Kenya ni gani? Msituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana ama hatukubaliani bwana? Kwani hii must go si tumekuwa tukisikia? Si kulikuwa na wimbo ingine Moi must go? Si tulikuwa na ingine must go? Sasa iko kitu mpya hapo? My friends, be a bit innovative. Wachana kuwa na mambo ya upuzi. Tafuteni njia, tafuteni sera. This country can only be changed by leaders who have a vision and who have the courage to implement a vision that can transform our nation. You cannot transform this nation through shortcuts. Sijui kama tunaelewana jameni. Migori hoye! Migori hoye! Uriri hoye! Oria hoye! Wacha nimuite gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko atusalimie.
Joria.